Mheshimiwa Munde Tambwe.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia mpango wa serikali. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuchangia mpango huu leo siku ya Ijumaa nikiwa mtu wa kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kutoa pongezi zangu za dhati kwa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa kutekeleza mpango kwa asilimia karibia 80. Wamefanya kazi kubwa sana ambayo Watanzania wote wanaiona. Lakini mpongeze Mheshimiwa Waziri kaka yangu Mpango, naibu waziri, katibu mkuu pamoja na management nzima ya Wizara ya Fedha kwa kuratibu mpango huu na hatimaye kutekelezeka kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii imedhihirisha wazi kazi kubwa inayofanywa na rais wetu pamoja na viongozi wote. Kwanza kabisa kuongeza ukusanyaji wa mapato kwa kiwango kikubwa, lakini pili, serikali hii imedhibiti matumizi mabaya ya fedha ambayo ilikuwa inapelekea kutoonekana fedha za serikali zinazopatikana, lakini leo hii Watanzania wote wanaona fedha yao inakwenda wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuweka nidhamu ya matumizi, nidhamu ya watumishi wa serikali, hatimaye kuzilinda hizi fedha na kuzifikisha mahali husika. Miaka iliyopita fedha hizi zilikuwa zinakusanywa, lakini kiwango kikubwa zilikuwa zinaliwa na watu wachache. Lakini katika serikali hii ya awamu ya tano hilo limedhibitiwa, maendeleo tunayaona, kazi inaonekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niongee kuhusu miradi mikubwa iliyofanywa na serikali kwa kutumia mpango huu wa serikali. Serikali hii imeweza kujenga reli. Watu wenzetu walikuwa wanabeza kwamba haiwezekani. Leo Dar es Salaam Morogoro reli imekamilika, inakuja Morogoro Makutupora na kwenda Tabora, Kigoma, Mwanza, Uvinza, Kaliwa, Kalema mpaka Rwanda. Pongezi kubwa kwa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hichi kitu kitaacha rigas kubwa kwa serikali ya Rais John Pombe Magufuli, hakitasahaulika milele na milele. Niombe tu Mheshimiwa Mpango, katika mpango wako ni vema ukaweka bandari kavu pale Tabora, kwa sababu Tabora ndiyo njia panda ya safari zote hizi tunazozitaja hapa. Mabehewa yakitoka 20 au 30 Dar es Salaam yatafika Tabora, yanakatwa 10 yanayoenda Mwanza, yanakatwa 5 yanayoenda Kigoma, yanakatwa mangapi yanayoenda Mpanda. Lakini pia tuna karakana kubwa ya ukarabati wa reli pamoja na vichwa vya treni. Kwa hiyo nikuombe sana kaka yangu Mpango, pale Tabora kunafaa kabisa kwa bandari kavu, kwa sababu ni njia panda ya nchi zetu jirani za maziwa makuu, Kongo, Rwanda na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze serikali yangu kwa ununuzi wa ndege. Imefanya kazi kubwa sana. Nilikuwa napitia miaka 30 iliyopita kabla Rais John Pombe Magufuli hajaingia madarakani, hatukuweza kununua hata ndege moja. Leo ndani ya miaka 4 tumenunua ndege 7 na ndege ya 8 inakuja. Hii ni pongezi kubwa na historia kubwa ya uongozi wa serikali ya awamu ya 5. Tumeweza kuanzisha mradi mkubwa wa umeme ambao una megawati 2100. Mradi huu ukikamilika, naiona Tanzania imekuwa Malaysia, naiona Tanzania imekuwa Uturuki, naona maendeleo yatakayokuja kwa kasi kwa kupata umeme wa uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze elimu bure. Watoto wetu kule vijijini sasa wanasoma, hata ukitafuta house girl kumpata ni shida. Yote haya ni matunda mazuri ya udhibiti wa pesa za serikali, ukusanyaji wa pesa za serikali, hatimaye imeweza kuwasomesha bure watoto wetu. Maji yamekuwa yametapakaa, angalau kero bado ipo, lakini kazi kubwa inaonekana inayofanywa na serikali ya awamu ya 5. Watu wakumbuke tu historia kwamba ndani ya miaka 50 ilikuwa vipi na ndani ya miaka 4 imekuwa vipi. Tumefanya kazi kubwa sana, tunastahili kumuunga mkono rais, kumpongeza, kumtia moyo. Barabara, miundombinu, tumeunganisha mikoa, wilaya, lakini sasa tunakwenda kwenye vijiji na mitaa. Viwanja vya ndege vimepanuliwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunachangia jana mpango hapa, Mheshimiwa Silinde leo hayupo, alisema kuna mambo mengi hayajatekelezwa, akasema hasa bandari ya Bagamoyo haijajengwa na iko kwenye mpango. Mimi nimwambie, hatuwezi kutekeleza mradi ambao una masharti ya ajabu ajabu, masharti ya hovyo. Masharti yanayosema tukianza kujenga bandari ya Bagamoyo, Tanga isijengwe, Dar es Salaam isipanuliwe, Mtwara isijengwe. Leo tukubali tu kwa sababu ni kwamba kipo kwenye mpango. Kwani mpango ni msaafu au ni Biblia?
Si kitu ambacho kinaweza kurekebishika, lakini nimtoe wasiwasi, miaka 5 bado, hii ni miaka 4. Hii nchi ni ya kwetu wote. Mheshimiwa Silinde ni mzalendo, ni Mtanzania, alete mwekezaji ambaye ana masharti, bandari ya Bagamoyo itajengwa. Hatuwezi kujenga bandari kwa masharti ya aina hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali hii ya awamu ya 4 imefanya kazi kubwa sana, wote tumeona. Lakini na mimi niongelee kidogo tu swala zima la serikali za mitaa. Niongelee swala zima la serikali za mitaa. Niwaombe waheshimiwa wabunge, kazi tunayoifanya hapa ni kazi kubwa sana. Tunajadili mpango wa serikali utakaotupeleka kwenye bajeti yetu, bajeti itakayowasaidia Watanzania, itakayowasaidia kupata madawa, kusomesha watoto wetu, kujenga vituo vya afya, kujenga barabara na kadhalika. Lakini leo anainuka mbunge anaanza kuongelea vyeo tu. Yaani hapa ni vyeo tu, watu wanawaza vyeo, hawawazi wa Tanzania. Mimi niwaombe sana tujadili mpango wa serikali, tuipeleke serikali, tuisaidie serikali ili iweze kutuletea bajeti nzuri itakayosaidia wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua sheria zipo na taratibu zipo. Sisi hapa ni wabunge. Kama kuna mtu kaonewa, kama kuna mtu kadhulumiwa, aende kwenye vyombo vya sheria akatoe malalamiko yake na sheria itafuata mkondo wake. Na si kuja kwenye bajeti ya mpango kuanza kuongea habari za vyeo tu. Tukae tukifikiria Watanzania na tusifikirie hivyo vyeo kwa muda wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe mapendekezo yangu kidogo kwenye mpango wa maendeleo. Niombe serikali kama inawezekana kipindi kijacho uchaguzi wa vitongoji, vijiji, madiwani, wabunge na rais, hebu ufanyike siku moja. Mimi nadhani itakuwa ni vizuri zaidi kuliko kupanga baada ya miaka 4 uchaguzi huu, baada ya miaka 5 uchaguzi huu. Kwanza inaigharimu serikali kwa sababu tunapitia uchaguzi mara mbili, tunaweka mawakala mara mbili, tunatoa semina mara mbili. Kwa hiyo mimi naona hakuna haja ya kumaliza pesa za serikali. Ni vema tukafanya uchaguzi siku moja, uchaguzi wote ukafanyika siku moja na mambo yakaisha, na tutakuwa tumesevu pesa ya serikali. Wakati wenzetu wameitwa na Jafo kupewa kanuni za uchaguzi, waende wakazitangaze kwa watu wao, wakaeleweshe kanuni hizi zinataka kufanya nini. Hawakufanya hivyo kwa sababu, mwenyekiti, pesa zao zote za ruzuku zimeshapigwa. Hawawezi kusafiri Tanzania nzima kwa wanachama wao kwenda kuwaelimisha kwamba uchaguzi unataka 1 2 3. Naibu katibu mkuu alikuwepo pale kwa Jafo wakati anatoa hizo kanuni, hawakuzifuata kanuni hizo. Sasa kama wameonewa, basi niwaombe waende mahakamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongee swala zima la tumbaku. Tumbaku ni zao linaloingizia serikali pato kubwa la taifa kwa sababu linauzwa kwa fedha za kigeni. Niombe sana serikali iweke mkakati maalum, mkakati wa maksudi wa kuhakikisha inalikomboa zao hili la tumbaku. Serikali imejitahidi, waziri mkuu binafsi ameonyesha jitihada kubwa sana katika suala hili, lakini Wizara ya Kilimo na yenyewe pia imefanya kazi kubwa sana. Hatimaye tumepata mnunuzi anaitwa BAT, British American Tobacco. Mimi niwaombe wahusika, niwaombe sana mawaziri wa kilimo, mnunuzi huyu aje mapema kwa muda husika ili tumbaku ile isikae muda mrefu na kuanza kuharibika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kesi nyingi za FCC. Niombe serikali kumaliza kesi hizi ili sekta hii ya tumbaku basi iweze kufikia malengo iliyojiwekea. Mheshimiwa Mwenyekiti, niongelee kidogo pamba, na sisi Tabora tunalima pamba. Nishukuru serikali kwa kuweka bei elekezi. Safari hii serikali isingeweka bei elekezi, ninaamini kuna wakulima wangeuza pamba mpaka 400, 500 na 600, lakini serikali ikaingilia kati ikaweka bei elekezi. Angalau bei elekezi pia ina changamoto kidogo. Kwa hiyo niiombe wizara husika ianze kukaa na wadau mapema wa pamba. Ianze kukaa na wadau mapema wa pamba waweze kujadili mfumo bora na safi wa kuweza kununua pamba yao. Na niombe hichi kikao cha wadau kisiwe mara moja kwa mwaka, kiweze kuwa mara kwa mara kupata mawazo mapya, ushauri mpya ili kuweza kuboresha zao hili la pamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango wako niombe serikali, tuna shirika letu la TTCL. Hili shirika kwa kweli haliendi vizuri kwa ukosefu wa fedha. Shirika hili linadai serikali madeni mengi zaidi.
Sana Mheshimiwa Tambwe.
Kwa ushauri wako mzuri.